Jina naitwa Yazidu Thabit Ngando, ni dereva bajaji wa mkoa wa Mbeya. Hii adha ya nauli katika mkoa wetu wa Mbeya ni changamoto sana. Ukitaka kuangalia mafuta yamepanda bei, abiria ukiwaambia nauli ipande wanakataa. Kwa hiyo bado ni changamoto kidogo. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali iweke bei elekezi ya nauli kwa bajaji, sio kwa chombo kimoja tu cha moto, kwa sababu vyote ni vyombo vya moto, lakini daladala wamepandishiwa nauli, ila bajaji tu ndo ambayo nauli haijapanda mpaka sasa. Kwa hiyo ni changamoto kubwa sana kwa wakazi wa Mbeya, kwa sababu watakosa usafiri ndani ya siku 2 zijazo.
Yale ambayo yametukusanya hapa Kabwe leo ni maumivu tu ambayo tumekutana nayo kulingana na mafuta yanavyopanda bei. Sio kwamba tumekusanyika hapa kwa jambo la kuleta vurugu au kupiga kelele. Tumekuja hapa kwa jambo la msingi kujua tu taratibu zinazoendelea kwa kiongozi wetu anatuambia nini, ila sisi cha msingi ambacho tumekuja kudai hapa ni kwamba tujue tu kiongozi jinsi alivyowasiliana na serikali na serikali imesema nini. Kwa tunataka matamko kupitia yeye atuambie sisi kuhusu shida ya mafuta. Mafuta yamepanda bei 3255 ndio inayotuumiza, kwamba mimi natoa 500, mimi nachukua abiria kwa abiria nachukua 500, alafu mimi nimenunua mafuta 3500. Kwa mfano mimi leo hii hapa asubuhi nimenunua mafuta ya 7,000, lakini mwisho wa siku nimepata 8,000 kufikia saa 2, alafu nimeamka saa 11. Kwa kiasi kwamba mimi nimekuta nimepata 1,000 faida ambao hainilipi kupitia bajaji mpaka yale mafuta, alafu inarudi tena pale pale. Kwa ninachoomba mimi kwamba kama serikali kweli inatusikiliza na sisi, basi ituangalie kwa jicho la pili kupitia hii nauli ilivyopanda bei. Sisi hatujaja kufanya kazi kwamba tuwe tunafurahisha watu, tunawasaidia watu barabarani. Pia na sisi tupo tunalisha familia, tunaendelea kufanya kazi ili sisi wenyewe tujilishe, na sisi tuna majukumu. Usione watu wote wako wamekaa hapa, sio kwamba hawana majukumu. Wana majukumu yao, haijalishi ni dada, ni mdogo, ni nani, lakini ana majukumu ambayo anayazingatia yeye pia kwa binafsi. Kwa hiyo ninachoomba mimi kwamba watusikilize kama vijana ambao tuko kwenye jukumu la kutafuta fedha pia.
Kilichotuleta hapa ni ongezeko la mafuta ambalo limekuwa maradufu kwetu. Nauli yetu ni shilingi 500 kwa mujibu wa serikali. Wakati huo abiria tunaotakiwa kuwabeba ni watatu. Sasa mafuta shilingi 3250, 3255, halafu abiria unawabeba watatu ambao ni shilingi 1500. Unatoka hapa kwenda Isyesye lelini na abiria watatu kwa shilingi 1500. Unatoka Isyesye bila abiria mpaka Kabwe. Wakati huo kutoka hapa kwenda Isyesye umetumia na kurudi ni lita moja imeisha. Kwa hiyo unatoka hapa kwenda Isyesye na kurudi lita moja imeisha na umepata 1500. Sasa sijui kama tunafanyaje hapa. Point yetu sisi, kwa sababu mafuta yanapanda na sisi nauli zipande, na hata tukizungumza habari ya kwamba nauli itakuwa shilingi 700 bado haitotulipa. Unatoka hapa na abiria watatu umeenda Isyesye kwa shilingi 700 ni 2100. Kwenda na kurudi tayari lita imekata. Lita imekata, jambo ambalo kwetu sisi sio la afya. Kosa hiki kinachofanyika, unajikuta umehangaika, umetafuta hela ya bosi, umetafuta hela ya sheli. Wewe nyumbani kwako unaenda wewe na mikono yako mitupu. Tuna familia. Kwenye kundi hili kuna watu wamemaliza vyuo vikuu, kuna watu wa form 6, kuna darasa la 7, kuna kila lika. Hili ni kundi ambalo limebeba zaidi ya watu 6,000.
Hata mimi mwenyewe nilikuwa sina taarifa yoyote ile, lakini asubuhi nikapata taarifa kwamba kuna shida Kabwe, lakini nikajaribu kupiga simu kwa kiongozi aliyepo huku, akasema ni kweli ofisini kuna maandamano mazito. Nikalazimika kutoka kule nilikokuwa kuja maeneo ya Kabwe. Kweli nilikuta bajaji zimesitisha huduma, na katika kusitisha huduma nikajaribu kuzungumza nao. Baada ya kuzungumza nao ikashindikana, nikampigia mkuu wa wilaya kumwelekeza hili, yeye akasema sasa kama ni kikao tukae kesho. Nikaleta tena mrejesho kwa madereva kwamba kutokana na mazingira ya leo ni sikukuu, hatuwezi kuwapata viongozi wote, hebu tuvumilie mpaka kesho tuangalie ni namna gani ya kulizungumzia hili. Lakini wao walichokijibu ni kwamba kwa leo kwa kweli biashara yao itawakata.
Kwa sababu wengine wakiweka mafuta 15,000 basi wakifanya shughuli zao wanajikuta kwamba yani wanarudisha hela ile ile. Kwa hiyo wakaona ni bora wasitishe usafiri kwanza mpaka pale tutakapokaa sawa.